Waandishi wa habari, hamjambo jamani. Jina naitwa Mr. Chuki Shabani, mwenyekiti wa wamiliki wa malori wadogo na wakati, chama kwa kifupi kinaitwa TAMSTOA, Tanzania Medium and Small Truck Owners Association. Niko na katibu mkuu na wajumbe wa kamati kuu. Tumeitana hapa kwa ajili ya tatizo letu lile lile la magogo kule Zambia. Jambo la kwanza, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa zake za kuhakikisha transporters kwa maana ya wafanyabiashara kwa ujumla Tanzania wanakuwa wako safe. Tunasema asante sana. Tunajua juhudi zake ambazo alizifanya mpaka wenzetu wengine wakawa wameachiwa. Lakini sasa bahati mbaya sana haya magari yalikuwa yako sehemu kama nne tofauti. Kuna magari ambayo yalikuwa yako Isoka kwa maana ya kwamba maeneo ya Nakonde, kuna magari yalikuwa Chililabombwe na kuna magari yalikuwa upande wa Kasumbalesa lakini upande wa Zambia. Lakini kulikuwa kuna magari machache ambayo yalikuwa yanasubiri nafasi ya parking boda Kasumbalesa, yalikuwa hajafika. Sasa wakati hawa waliokuwepo jirani na boda wameruhusiwa wametoka, hawa waliosogea kwa mara ya mwisho wamezuiliwa. Si wengi sana, ni kama magari 70 hivi wamezuiliwa. Na hawa wametokea, yani wamezuiliwa kitokea Kongo, wanasubiri nafasi ya kupaki pale ili na wao wafuate procedure waweze kupita. Sasa bado tunapiga magoti kwa serikali kwa maana kwamba ya mama, wale ni watoto wake, kwa maana sisi ni watoto wake. Tunaomba hawa watu waruhusiwe warudi nyumbani. Kama kuna kosa lolote labda wamelifanya, basi ni vizuri tukaja tukawasikiliza wakiwa wako nyumbani kule, wako polini, wako ugenini, hatuwezi kuwaacha.
Okay, kwa majina naitwa Mark Gama. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha TAMSTOA. Kwanza kabisa narudia kauli ya kiongozi wangu mwenyekiti kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa zoezi ambalo lilifanyika awali mara ya kwanza. Sitarudia vipengele vyote, lakini amefanya kazi kubwa pamoja na timu yake. Takriban madereva 300 wako Tanzania, lakini kuna madereva wengine 80 ambao walikuwa kwenye ule mlolongo wa kwanza. Tukirudi hata kwenye kumbukumbu, kuna madereva takriban kama 6 ambao walihojiwa juu ya tatizo ambalo lilikuwa limetokea Kasumbalesa. Wale madereva still bado wapo Kasumbalesa mpaka leo hii. Kwa hiyo tunaomba serikali ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na timu yake, tunaomba alivalie njuga ili swala na tuweze kuwarejesha wale madereva warudi Tanzania.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawataarifu umma wa Watanzania kuwa inaandaa maonyesho ya 6 ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 9 Disemba 2021. Maonyesho haya yatakayoenda sambamba na sherehe za miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika yana kauli mbiu isemayo tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania, ikihamasisha Tanzania kutumia bidhaa bora zinazozalishwa na viwanda hapa nchini. Maonyesho haya yatafanyika kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere Sabasaba. Kwa ushiriki au maelezo zaidi, tafadhali wasiliana nasi kupitia barua pepe sac@tantrade.go.tz, Instagram @TanTradeTZ, Facebook TanTrade Tanzania na Twitter TanTrade Page, au piga simu namba 0758001021.